إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja wetu anataka riziki yake au kipato chake kiwe rahisi na kiwe kikubwa, na huku akisahau kuwa arrizqu maqsumun, kuwa riziki tayari imeshagawanywa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumbwa kwake. Arrizqu maqsumun. Yaqulu Allah jalla wa ala: nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika yetu sisi tumeshawagawanyia maisha yao katika uhai wa kidunia. Maana yake riziki tayari Allah ameshaigawanya, vovote utakavyofanya, lakini riziki yako iko. Vovote utakavyofanya ujanja, basi riziki yako utaipata. Ukifanya pupa, ukienda kwa polepole, basi riziki yako iko pale pale. Na siku ambayo utakosa riziki, basi ndio siku ambayo umauti wako umefika. Hakuna mtu yoyote wala kiumbe chochote isipokuwa Allah tayari ameshakiandikia riziki yake, na Allah ametakafal, amechukua dhamana ya kila kiumbe kumpa riziki yake, hasa hasa au akiwa ni Muislamu au akiwa ni kafiri. Yaqulu Allah jalla wa ala: wama min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama min dabbatin fil ard, wala hakuna mnyama yoyote katika ardhi, illa ala Allah rizquha, isipokuwa mbele ya Allah kuna riziki yake. Allah tayari ameshamwandikia. Wa ya'lamu mustaqarraha, na Allah anajua makazi yake, wa mustawda'aha, na mapito yake. Kullun fi kitabin mubin, yote hayo katika kitabu ambacho chenye kuweka wazi. Kwa kila mmoja wetu tayari riziki yake ameshaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kufanya pupa, unachotakikana wewe ni kufanya asbab, usikae bila kufanya kazi, lakini tarajia kwa Allah kuwa riziki yako iko. Usifanye jambo lolote la kumuudhi Allah au kuchuma chuma ambalo ni haramu kwa sababu tu eti riziki yako imechelewa kufika. Hapana, arrizqu maqsum, riziki imeshagawanywa, lazima itakufikia wewe Muislamu, kama vile mauti. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law anna ibna adama haraba min rizqihi kama yahrubu min al-maut la adrakahu rizquhu kama yudriku al-maut. Sahahu al-Albani.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law anna ibn adama, lau ingekuwa mwanadamu, haraba min rizqihi, angeikimbia riziki yake, akenda mbio haitaki riziki yake, kama yahrubu min almaut, kama vile anavyoyakimbia mauti, basi la adrakahu rizquhu, kwa hakika wallahi riziki yake indimkuta, indimdiriki yeye, kama yudrikuhu almaut, kama inavyomdiriki yeye au yanavyompata yeye mauti. Vovote mwanadamu atakavyoikimbia riziki yake, ndiyo riziki yake itakavyomkimbilia yeye kumfika kwake, kama vile anavyokimbia mauti. Kwa nini upate gegezeko la moyo na unyonge wa moyo na hali ya kuwa riziki yako iko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama vile ulivyoandikiwa utakufa, basi ndio vile vile ulivyoandikiwa kuwa utapata riziki yako. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rizqa la yatlubu al-'abd aktharu mimma yatlubuhu ajalu, hasanahu al-Albani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rizqa, hakika ya rizqi, la yatlubu al-'abd, inamtafuta mja, aktharu mimma yatlubuhu ajalu, zaidi ya vile inavyomtafuta yeye mauti yake, siku yake ya kufa. Riziki ya mja inamtafuta mtu zaidi ya hata mauti yake aliyoandikiwa, kwa sababu riziki tayari wewe umeshaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikupate basi itakupata. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuha nnas ittaqullaha wa ajmilu fi talabi fa inna nafsan lan tamuta hatta yastawfiya rizqaha wa in abta anha. Sahahu al-Albani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Allah, wa ajmilu fi talabi, kisha fanyeni uzuri katika kutafuta riziki, msitafute riziki za haramu. Fa inna nafsan, hakika ya nafsi ya Muislam au mtu yoyote hata kafiri, lan tamuta, haitokufa, hata yastawfiya rizqaha, mpaka itakapomaliza riziki yake. Nafsi hiyo haitokufa mpaka zizimalize riziki zake ambazo zimeandikiwa na Allah. Wa in abta anha, hata kama riziki hizo zitachelewa kwake yeye. Sahahu al-Albani, hadithi ni sahihi kabisa. Kwa hiyo riziki yako itakufika pale ulipoandikiwa, kama mauti alipokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala ikufike. Ndio maana al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, kama fi al-Fawaid, akasema maneno haya, ar-rizqu wal-ajal qarinan fama dama al-ajalu baqiyan kana ar-rizqu atiyan. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake al-Fawaid, ar-rizqu wal-ajalu qarinan, riziki na uhai ni marafiki mawili. Anasema fama dama al-ajalu baqiyan, muda wa kuwa uhai upo, mtu bado anapumua, kana rizqu atiyan, basi riziki lazima itakuja, riziki nayo itakuwepo. Kwa hiyo kufa na riziki ni vitu viwili haviepukikani. Ikiwa uhai wako upo unapumua, basi riziki yako ipo, imeandikwa kwa Allah, wala usichume chumo la haram, riziki yako itakufika. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله, kuna sababu nyingi za riziki kuwa nyepesi. Katika hizo ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atampa makhraj, atampa matokeo mazuri, riziki yake itakuwa nyepesi. Yaqulu Allahu jalla wa ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Allah anasema yoyote mwenye kumcha Allah, Allah atampa matokeo mazuri, atampa nafasi nzuri katika riziki yake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kisha Allah atamruzuku mja huyo namna ambayo hatarajii. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, na yeyote atakayemtegemea Allah, Allah ndiyo tosha yake, Allah atamtosheleza katika jambo lake. Kadhalika katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote atakayemcha Allah, Allah atamfanyia mambo yake kuwa mepesi hapo ulimwenguni.
Kwa hiyo takwa Allah, kumcha Allah ni sababu mtu kuwepesishiwa riziki yake. Kadhalika kumtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea na hali ya kuwa unafanya kazi na unapata riziki ya halali, Allah kadhalika atakufungulia. Ndio katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Tirmidhi, kadhalika al-Imam Ibn Majah wa sahahu al-Albani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, law annakum, law kama ninyi Waislamu, tawakkaltum ala Allah, mutamtegemea Allah haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea, hapana ujanja ndani yake wala hufanyi riya, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, basi Allah angewaruzukuni nyinyi kama anavyowaruzuku ndege. Ndege Allah anaruzuku vipi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taghdu khimasan wa taruhu bitanan, ndege wanatoka asubuhi hali ya kuwa matumbo yao yako ndani yamegusana na mbavu kutokana na njaa, wataruhu bitanan, lakini wanarudi jioni hali ya kuwa matumbo yao yamejaa. Kwa kweli ukimtegemea Allah, kweli kumtegemea, basi Allah atakufungulia katika riziki zake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.